Magoti kwa sasa hayana nafasi kwangu.
Sina kuomba bosi.
Sitaki. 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 Nataka pesa zangu Boni.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu bosi. Mimi siwezi kurudisha pesa.
Unasema hiyo ni ngumu? Boni, hivi ni wewe?
Nimesema sirudishi pesa.
Hivi ni wewe? Nahesabu 1 mpaka 3 Boni. Nahitaji pesa yangu.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
Boni, nahitaji pesa, sitaki kitu kingine.
Hiyo ngumu blaza.
Okay. Unataka nini kutoka kwangu?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini! Kaleta na hizo hela ulizonazo. Unataka nirudishe pesa? Yaani nirudi tena kwenye maisha yale ya zamani ambayo nilikuwa nateseka? Blaza, hiyo ni ngumu. Nimesema nipe hizo hela zenye unazo zingine. Toa haraka. Nimesema toa hela. Toa hela. Unanionyesha ili wewe. Toa.
Jambo afande.
Jambo.
Mkuu, kuna ripoti nimekuletea.
Ripoti. Ripoti ya nini?
Ripoti ya yule kibaka.
Kibaka gani?
Boniface.
Unavyoniona nimekalia hichi kiti, nataka utambue kwamba hata mimi nina wakubwa ambao wananiagiza kazi kama ninavyokuagiza wewe. Kwa haya masuala ya ripoti, ripoti, ripoti nini?
Hapana mkuu.
Jeshi la polisi sio la mama yako. Nataka utambue kwamba hichi ni chombo cha umma. Ninachokitaka sasa hivi, kusanya rasilimali zote za polisi, ikiwezekana tutatumia zote. Chukua silaha, chukua vijana. Nasema sasa hivi, ondoka.
Bwana. Hebu nipishe bwana.
Ukitaka kupita hapa basi pambana ndo utapita. Endapo ukinishinda.
Mimi nafikiri wewe unijui. Unijui? Hebu nipishe. Nipishe.
Wewe ndo unijui vizuri. Sasa ngoja nikuonyeshe leo. Umeamua ukimbie uongo? Sasa nitakukamata.
Kama hutojali, naomba kuuliza. Kuna kijana tunamtafuta, ni mrefu wa kati, ila muonekano wake yani anavaa kama mchungaji, alafu muda mwingi anatembea na begi. Je, tunaweza kumpata mazingira haya?
Hatumfahamu.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako. Utakie kazi njema.
Asante sana. Asante.
Habari yako?
Habari yako?
Safi. Kwani kafanya nini?
Unaulizwa, unamfahamu?
Huyo mtu ni jambazi.
Siku mbili nyuma kamtapeli ndugu yangu simu. Anatembea na begi, kanyoa afro, mpaka hivi leo sisi tunamtafuta.
Tunamtafuta huyo huyo. Tupe maelekezo yake, tunampata vipi?
Ni siku nyingine tena, jua nalo lishatoka, linakwenda kuzama, nasi tumeamka salama. Asante Bwana, asante Mungu, you make me feel umeniweka number one. Ila nimekuja kwako, akili zimefika mwisho, sijui nini hatima ya kesho, sababu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, yeye uchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli.
Hayo ndio ninayofanya mchungaji.
Asante Baba huruma, asante Baba upendo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta kijana huyu mikononi mwako. Naamini Baba amekuja kutubu dhambi zake. Naomba Baba ukamuongoze, naomba ukampe kila anachostahili Mwenyezi Mungu. Asante Baba huruma, asante Baba upendo. Kijana, inabidi nikuombee toba ili Mwenyezi Mungu apate kukuokoa na apate kukuita kwake, ili uwe mikono salama, uwe mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Lakini haupaswi kurudia haya ambayo utatubu leo. Umenielewa?
Sawa mchungaji.
Baba, nakuomba Mwenyezi Mungu, nakuomba sana kwa sababu wewe ndio umepewa mamlaka. Wewe ndio una kila kitu Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mwenye mamlaka kila kitu Baba. Naomba Baba ukatoe kila kitu kilichopo ndani ya huu mwili wa binadamu huyu. Naomba ukatoe kila kitu kilichopo ndani ya moyo wa huyu binadamu huyu. Kama itakuwa ni baya ambalo liko mikononi mwake, liko moyoni mwake, liko sehemu ambayo si sahihi Mwenyezi Mungu, naomba Baba ukalitoe, kwa maana Mwenyezi Mungu hii ni mali yako, sio mali ya shetani. Hii ni mali yako Mwenyezi Mungu. Umesema katika kitabu chako kwamba kila atakayetubu na atasamehewa. Baba, naomba Baba ukamsamehe kijana huyu, ili atakapokuwa anatembea akapate kutubu, akapate kujua kama yeye ametubu, akapate kujua kwamba yeye ni kiumbe chako Mwenyezi Mungu. Baba, naamuru mashetani yaliyopo katika mwili wa kijana akapate kushindwa katika jina la Kristo. Toka shetani! Toka shetani! Toka shetani! Ukashindwa katika jina la Yesu Kristo. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Toka! Toka! Huna mamlaka katika mwili wa kijana. Huna mamlaka. Na kuamuru kuanzia leo, toka! Toka! Shetani pepo, hupaswi kukaa katika mwili. Toka! Toka! Asante Baba huruma. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru kwa kumponya kijana huyo. Kijana nyenyuka. Naamini leo Mungu anaenda kukuongoza kwa kila jambo na amekusamehe kuanzia leo.
Chini ya ulinzi. Tumekutafuta sana, hatimaye uko mikononi mwa sheria. Kamata huyo.
Kijana. Kijana, usiogope. Umeshasamehewa na imani hata Mungu atakutangulia uendako.
Ni siku nyingine tena, jua nalo lishatoka, linakwenda kuzama. Ni siku nyingine tena, jua nalo lishatoka, Linakwenda kuzama, nasi tumeamka salama. Asante Bwana, asante Mungu, you make me feel umeniweka number one. Ila nimekuja kwako, akili zimefika mwisho, sijui nini hatima ya kesho, sababu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke.